Tokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava tunaye Marioo ambaye na yeye pia amekuja kushuhudia ni malkia gani wa nguvu anaondoka na tuzo yake mwaka huu 2019. Marioo, mambo vipi?
Ya, salama kabisa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa sana.
Naona ulikuwa na mtu pembeni yako, wengi wangependa kufahamu labda ni bodyguard au ni nani na vitu kama hivyo.
Huyu anaitwa Pizzo Nation designer, ni designer wangu, unaona ile jumba ile.
Okay.
Yeye ndo kalifanyia ukarabati na kila kitu.
Kutoka juu mpaka chini au ni suti tu peke yake?
Kutoka juu mpaka chini, yes.
Okay. Umependeza sana.
Asante sana.
Okay. Umekuwa ni msanii ambaye unazungumzia au unaimba zaidi mambo ya mapenzi mapenzi. Malkia wako wa nguvu kwa mwaka huu 2019 ni nani?
Mimi malkia wangu nguvu siku zote ni bi mkubwa wangu kwa sababu amekuwa akinipigania kila siku na alikuwa bi mkubwa wangu alikuwa hana uwezo wa kuweza kunisupport mimi kwenda studio na nini na nini. Yeye mwenyewe vitu fulani tu misosi nini haikai sawa, lakini alikuwa anahakikisha anapambana, ananipa nguvu, ananipa moyo, endelea kufanya unachokifanya kuliko mtu yoyote katika familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo bi mkubwa wangu ni malkia wa nguvu katika maisha yangu yote, ni malkia wa nguvu yani kwa mimi kwa upande wangu yeye ni malkia wa nguvu, lakini mshindi wa leo pia atakuwa ni malkia wa nguvu wa pili katika upande wangu mimi.
Okay.
Yes.
Unaongeleaje wale ambao ni wanawake wako nyumbani na wanatamani nafasi ya kuonekana japo kwenye jamii kwamba wafahamike na wenyewe ni malkia wa nguvu? Ni ushauri gani ambao unawapa wale wamama ambao wako nyumbani?
Kikubwa ni vigezo vya kuwa malkia wa nguvu.
Yes.
Huwezi kukaa tu kama malkia wa nguvu.
Yes.
Lazima upambane, ujaribu kuangalia nafanyaje. Unajua zamani kipaumbele kilikuwa sana upande wa kulia, lakini sasa hivi na upande wa kushoto pia umekuwa na kipaumbele, ndio vitu kama hivi malkia nguvu inatia motisha na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tayari ni fursa nyingi zinatokea. Ni fursa watu wameletewa mpaka milangoni kwao. Muda wote ushindi wako nao, ni wao tu kushinda. Kwa hiyo ni wenyewe tu kujaribu kufanya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya awe malkia nguvu. Kujitoa na vitu kama hivyo, sio kubweteka. Kuna vitu vingi vya kufanya.
Okay.
Yes.
Okay. Malkia wa Nguvu ni kila mwaka, pengine mwaka 2020 tutegemee utafanya ngoma fulani hivi kuhusiana na wanawake.
Naweza pia, naweza kama hata kama sijafanya, naweza nikawa pamoja kwenye kutengeneza hiyo kazi. Kama kazi wimbo wa Malkia Nguvu ambao ndio unatumika huko, ni wimbo ambao wanaume pia walikuwepo kwenye kushirikiana kutengeneza, kwenye kuandika na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikawepo kwa sababu ni kitu ambacho kinahusu sana wanawake. Kwa hiyo unaweza ukawa mchango wangu pia.
Okay.
Yes.
Aya, nikushukuru sana kwa time yako na asante kwa kuja kushiriki nasi katika Malkia wa Nguvu.
Mimi nashukuru sana.
Alright, tunaye Haitham kutokea kwenye industry ya Bongo Flava na yeye pia amekuja kuungana na sisi kwenye Malkia wa Nguvu wa mwaka huu wa 2019. Tunafahamu kwamba Haitham tayari ameshapata mtoto hivi karibuni na pengine ni vitu vingi anapenda kuzungumzia kuhusiana na Malkia wa Nguvu. Hebu tusikie malkia wake wa nguvu ni nani? Haitham, umependeza sana.
Asante.
Hongera pia kwa kupata mtoto.
Asante.
Okay, unazungumziaje Malkia wa Nguvu na Malkia wa Nguvu kwako wewe kwa upande wako ni nani?
Malkia wa Nguvu kwanza kwangu mimi ni opportunity nzuri, nikiwa kama msanii na pia nikiwa kama kioo cha jamii ni opportunity nzuri sana, na yote ni kwa ajili ya kufanya kazi ili kuleta maendeleo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kazi ili ategemee kufeli au kuangusha watu ambao wanamsupport na watu waliomzunguka. Kwa hiyo kila mtu anafanya jambo ili tuweze kupata mafanikio. Na labda nikizungumzia Malkia wa Nguvu, Malkia wa Nguvu kwangu ni wengi kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wameplay part sana kwenye maisha yangu, kunielimisha, kunifundisha mambo ya dunia, pia hata mambo yetu ya kazi, nakutana na watu wakinipa ushauri na changamoto ni nyingi. Lakini mtu ambaye nitampa heshima na taadhima ni mamangu mzazi.
Okay.
Yeah, kwa sababu mamangu ndo mtu ambaye amenilea. Nisingekuwa mimi hapa leo kama isingekuwa mamangu. Tunaona baadhi ya wazazi wanatupa watoto, wengine wanawaua bila sababu, labda kwa sababu ya hali ya maisha, lakini mamangu aliweza kunikuza kwa dhiki, kwa shida mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo ni kwangu ni kama malkia wa nguvu.
Okay. Nakushukuru sana kwa time yako Haitham na enjoy your day.
Asante.